Baadhi ya wananchi wa mtaa wa Igomelo kata ya Malunga wilayani Kahama mkoani Shinyanga wamemwomba Rais Dr. John Pombe Magufuli, mtetezi wa wanyonge, kuingilia kati mgogoro wa ardhi unaofukuta baina yao na halmashauri hiyo. Hatua hiyo imekuja baada ya ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo kuwapelekea wananchi mikataba ili waisaini kukubali kuwa wapangaji katika maeneo yao ya wazi, jambo ambalo wananchi wamegoma kusaini mikataba hiyo hadi halmashauri itakaporidhia kufuata utaratibu wa kushirikisha ngazi zote za uongozi.
Tatizo kubwa, mimi nyumba yangu ina hati miliki, iko kibiashara na makazi. Tatizo moja lililonijia kutoka kwenye halmashauri ya wilaya kuhitaji kuuza mbele yangu ya biashara zangu na kuharibu biashara yangu iliyopo pale, kuleta wa matajiri wengine kutoka mazingira mengine na kuja kuuza pale, na eneo hilo nimepanda miti na nimelitunza takriban leo ni miaka 21.
Nimeanza kuchimba msingi, akaja mkurugenzi akaniambia hili ni eneo la serikali, huruhusiwi kuchimba msingi wala kujenga eneo lolote. Aliponiongelesha hivyo mimi sikumjibu. Alichoniambia akasema jenga, mimi nitachukua jengo. Nikawa nimenyamaza. Ni kweli baada ya kuwezeka ikaja greda ikalibomolea. Mimi hawa jirani zangu ni eneo halali, ila mimi hapa kwangu ni buffer zone. Sasa buffer zone maana yake nini? Kwanza tunaomba wananchi tueleweshwe. Sasa tunaona huu ni uoneaji na unyanyasaji. Unaangaliwa wewe ni mduni, huna fedha, anachukuliwa mtu mwenye fedha ndio anapewa. Leo naletewa taarifa kwamba uwanja wangu umeuzwa na anapewa mtu mwingine.
Sasa huyu mkurugenzi mbona hajakaa na sisi kutuambia haya maneno? Halafu kwa nini amekuja kutuletea mkataba, baraza la madiwani bado halijaapishwa? Sisi tukaambia tunafukuza, tunataka hizi barua kwanza. Atuletee diwani wetu ambaye tulimpigia kula, atuletee mwenyekiti wetu hizi barua, kwa sababu diwani hafahamu na mwenyekiti halifahamu hili. Baba Magufuli, popote pale ulipo, nipo chini ya miguu yako. Tutetee sisi wamama wanyonge, wajasiriamali wadogo wadogo, ndio tunategemea hapo. Ili baba, tumekupa kula kwa sisi wanyonge. Mbona wewe rais wetu unatusaidia sisi wanyonge, lakini uliowatuma huku chini wanatunyanyasa. Mkurugenzi anatunyanyasa na jopo lake la mabaraza la ardhi wanatunyanyasa baba. Baba chonde chonde Magufuli, kama utatusikia baba, tunakuomba, tunaliomba ili eneo baba Magufuli, tusikie. Sisi ni wajasiriamali wadogo wadogo, tunaendesha biashara zetu hapo, lakini tunanyanyaswa. Japokuwa hatuna pesa, lakini hivyo hivyo kwa kudunduliza tutalipia ardhi. Tuambie chochote kile wanachosema, tulipia kiasi gani, tushirikishwe. Labda nishindwe mimi, nitasema ardhi mimi nimeshindwa, lakini bado sijashindwa. Hapo napategemea na watoto wangu niwalishe hapo. Leo hii mkurugenzi atakuja kunifanyia hivi mimi? Baba Magufuli, popote pale unapotusikia, tusikilize sisi wajasiriamali tunanyanyaswa huku. Baba wewe hujui, kuna manyanyaso makubwa ardhi, kuna manyanyaso makubwa kwa mkurugenzi.
Hata hivyo, mwenyekiti wa mtaa wa Igomelo Laurent Moldianda ameunga mkono maamuzi ya wananchi hao kutokana na ofisi yake kutoshirikishwa.
Mwisho nilikuja kuona, niliona mikataba. Mikataba ile alileta mtendaji wa kata kwangu. Nikamhoji, mbona mikataba inaonekana imeandikwa kwa mtendaji wa kata wakati ofisi ya serikali yako yetu ya mtaa haifahamu? Akaniambia mimi ni maagizo nimepewa kutoka juu. Kwa hiyo ndio nafanyia kazi. Nikamwambia hata kama anafanyia kazi, kwa nini msiwapelekee wananchi? Akaniambia aliyechapa afisa mpango miji amesema hawezi kuyapeleka. Nimeletewa mimi na mimi naona siwezi kuipeleka. Nimekuletea wewe. Nikamwambia mimi siwezi. Kwa hiyo nilikataa. Baada ya kuisoma nikaona wananchi wangu wanatendewa haki.
Katika hatua nyingine, kamishna msaidizi wa ardhi mkoa wa Shinyanga Ezekiel Kitilia akizungumza na wananchi wa eneo la Mwamva linalodaiwa kuvamiwa chuo cha wananchi, amekiri uwepo migogoro mingi ya ardhi katika wilaya hiyo na kutumia mwanya huo wa kikao hicho kuomba atenge muda wa kutosha kwa ajili ya kumaliza migogoro hiyo ya ardhi.
Najua mna kero nyingi ambazo leo hii hata sikia mpaka saa 6 usiku hata naweza kuzitatua. Lakini sasa cha kufanya sasa ni waombeni. Mimi nitasema mkurugenzi tuandae ratiba. Tuandae ratiba ya kuja nije Kahama sasa kabisa. Nije Kahama hapa Kila sehemu tuambie kabisa, kila mtu aainishe kero yake ya ardhi.
Kutoka wilayani Kahama mkoani Shinyanga, naitwa Paulo Kayanda, Mohabu TV.